Bwana asifiwe.
Asifiwe Yesu Kristo.
Nashukuru Mungu kwa wakati ambao nimekaa hapa. Mumekuwa pamoja nami, umenisaidia. Na mimi sina cha kuwapa, nasema Mungu wa amani awabariki. Na mimi nikienda, ninaenda na amani ya Bwana. Maneno machache nataka kusema, dunia hii tunapitia mambo mengi, shida ziko mingi dunia hii, magonjwa yako, lakini tuko na mponyaji, tuko na kisopin ambaye anaitwa Yesu Kristo. Jana nilihubiri kwa kesha kutoka katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 kifungo cha kwanza mpaka cha 11. Kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Naamani. Biblia inasema basi Naamani alikuwa jemedari wa jeshi la Washamu. Alikuwa mtu mkubwa na mwenye kuheshimiwa. Kupitia kwake Bwana alikuwa amewapa Washamu kushinda vita. Alikuwa mtu wa kuheshimiwa. Hata bwana wake alimuheshimu mfalme wa Aramu, lakini alikuwa mwenye ukoma. Kila mtu ako na mahitaji, haijalishi anakaa wapi. Hata akiwa anaheshimiwa, akiwa na mali, akiwa na marafiki, kila mtu ako na changamoto. Na hata sisi kwa hii dunia tutapitia changamoto. Na ukipitia changamoto, jua ya kwamba kila mtu anapitia changamoto. Lakini ingawa tunapitia changamoto, Mungu anatupa habari njema. Katika jamii ya Naamani aliweka msichana mdogo maid, akamwambia ujumbe, laiti ungejua kuna Mungu atakuponya Israeli. Hata mimi ingawa dunia hii tunapitia changamoto, kama huyu msichana mdogo, mimi kama mchungaji nimekuwa nikiwapatia habari njema kwamba licha kuna changamoto, ukoma ni kama dhambi inasumbua wanadamu, na hata magonjwa yanatusumbua na mawazo, hata saa zingine na jirani. Kama huyo msichana anasema kuko na Mungu anaponya, mi kisopin iko mponyaji anaitwa Yesu Kristo. Naaman akasikia habari njema na akaelekea kutafuta uponyaji, lakini Naaman alifanya makosa kama nne. Jambo la kwanza, alifikiri pesa ndio itamponya, na Naaman akabeba dhahabu, akabeba fedha, akafikiri uponyaji inatoka kwa pesa. Wakati mwingi dunia hii watu wanafikiri pesa ndio inatatua shida zote, lakini pesa haitatui shida zote. Nilikuwa nahubiri zamani kwa parish nyingine, kwa kuwa na jamaa alikuwa tajiri na alikuwa na nyumba ya ghorofa. Lakini alipokuwa na nyumba ya ghorofa, nilienda kuishi huko na nilikuwa naishi kwa slums. Kwa slums pale pengine penye nilikuwa nakaa. Nyumba yangu nilikuwa nalipa 700. Nikaalikwa kulala kwa nyumba ya ghorofa, lakini usiku watoto wake walipigana na nikaona kumbe pesa haitatui shida zote. Jambo la pili, makosa ya pili ambaye Naamani alifanya, yeye alitafuta uponyaji pahali tofauti. Badala ya kwenda kutafuta nabii vile aliambiwa, akaenda kutafuta mfalme. Hata sisi tunafikiri wakati mwingine siasa, na hata mwanasiasa na kiongozi wa mwanasiasa ndio atatatua shida zetu. Lakini wakati mwingi baada ya kampeni kuisha na kuchaguliwa, ni mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. Wengi ni ahadi ambaye si ya kweli. Makosa ya tatu ambaye alifanya, aliwekea Mungu atamponya kwa namna fulani. Alifikiri atawekewa mkono, atafanyiwa nini, lakini Mungu akamwambia kupitia Elisha, enda mto kama Koturu kapa, oga mara 7 na cheo yako weka kando. Yeye akaondoka na hasira. Makosa ya nne, alikuwa na hasira ya kukataa kutii neno la Mungu na kukaidi. Akasema kaigaya me, afadhali nikufe kushinda kwenda mto Yordani kujiosha. Ni kama watu wengi siku hizi wanasema afadhali nikufe na dhambi kushinda kutubu. Lakini nashukuru Mungu, imani ya ule maid ilimsaidia aende Israeli. Imani ya mfanyakazi wake akamwambia, ukienda utakufa, rudi, nyenyekea na utubu. Nashukuru pia kwa imani ya Naaman, akabadilika kutokea kwa makosa yake na akarudi akanyenyekea, akajizama mto Yordani mara ya Kwanza, ya pili, ya sita, ya saba, mwili ikarudi kama mtoto mdogo na akapona. Nataka kusema ya kwamba sisi tukiwa na imani ya kunyenyekea tutapona. Lakini pia kulikuwa na mtumishi wake anaitwa Gehazi. Gehazi alikuwa na imani ya nusu, akaona Naamani akarudi kushukuru, lakini mtumishi wa Mungu akaambiwa usichukue chochote, wewe enda. Gehazi akamfuata akamwambia, ulipotoka wageni wakakuja, tupatie nguo, nipatie na fedha, na akaenda kuficha. Lakini Mungu akamuonesha Elisha, akamwambia, wewe umeenda kuchukua hizo vitu, ukoma itakurudia. Kitu ambacho kinatusumbua kanisani ni imani ya pesa. Kama vile Gehazi alitafuta pesa nusu kutoka kwa miujiza ambaye Mungu anafanya. Wokovu tunapewa bure, uponyaji ni bure, kujitoa ni kwa hiari, hauwezi lazimisha na kushurutisha. Na pia ukifanya biashara ya kanisa, unajua sadaka ni kitu imekufa. Tunatoa dhabihu, ilikuwa ni kitu imekufa, unatoa. Ukiweka kwa vitu yako itaua yote. Jambo la mwisho nataka kusema ni ya kwamba Gehazi, ingawa alikuwa kwa biashara, wanasema saa zingine alitubu, na yeye ndio alikuwa kati ya watu wa ukoma walienda kwa Asiria na wakapata vitu na wakarudi. Saa zingine Mungu alimhurumia. Hata sisi tuwe na imani ya kumrudia Bwana. Narudia kusema ya kwamba Mungu wa amani awabariki. Licha ya changamoto, tujue Mungu anatuma wajumbe. Kitambo tulikuwa tukiimanga ashatuma wajumbe kuleta habari ya kutufurahisha katika safari. Mimi nimekuwa mjumbe wenu kutokea jana saa 6 ya usiku, nimeenda pengine. Naomba Mungu awabariki. Mungu atatuma wajumbe wengine tena wawili, wataleta habari njema. Mungu wa amani awabariki. Asante sana Mama Alan. Asante sana pia mzee akikuja, mzee Richard, mwambie asante sana. Mimi ninaenda na furaha. Na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Bariki jamii ya ndugu yetu mpendwa Richard, bariki pia na mama, hata na watoto, wasaidie na kuongoza ukikutana na mahitaji yao. Na acha baraka, na acha amani, na acha ushindi yako hiyo juu yao. Wabariki na biashara yao kwa Kristo Bwana wetu.
Amen.